Hello guys, welcome to my YouTube channel again. It's your girl Hawa hapa. Ama I'm not your girl again. Unaona watu wengi walikuwa wamekasirika, lakini unajua kwa siku zote nyinyi ni family. Na family are always right. Na nyinyi okay, anyway, mafans nyinyi ni kama familia yetu. So mi hata sioni haja sometimes unakasirika. Juu kama mimi ni family, bado pasi ni family, si ndio? Bado kamera ni family, unaona? So mmoja akikosea, mnarekebisha, but si kukasirika na matusi and all that. By the way, mi sikufeel poa na si makosa yangu, unaona? Mi sasa nimefanya nini hapo? Mi sioni ati kuna makosa nilifanya. Mi the only thing ninajua, tulienda pale kwa shimo mahali tuliambiwa na malaika that Malika ako hapo. Tulienda hapo na tukuona Malik, unaona? So nikasema maybe juu hii nyumba kulikuwa tunasikia watu wakiomba, maybe alikuja alichukuliwa akaenda akaombewa kwa hiyo nyumba. That's why tulirudi kwa hiyo nyumba. So si tukurudi na ubaya, tulirudi tu kwa hiyo nyumba so that tunaenda kuconfirm kama Malik akuko kwa hiyo nyumba. Na ni hiyo tu, si ati kwa shimo tu kwenda kuangalia. Tulienda na hata tukupata mtu yoyote. So guys, si tunasapotiana tu hapa, nyinyi ndio mmeishi mkitusupport, tumetoka mbali na nyinyi. Msichoke na sisi, hata kama kuna, unajua sisi ni binadamu, sometimes lazima unafanya makosa na hakuna mtu mwenye akosei. Hata wewe mwenye uko pale, niko sure mara kadhaa kadhaa labda umekosea hapa na pale, unaona? Lazima watu wakosee, na uzuri ukishakosea na ujue makosa yako unarekebisha. Kwa hayo machache, wacha pastor awasalimia kwa hapa na tuanzie na maombi.
Yes. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwenye uwezo na mamlaka, mwenye utukufu na hekima, utukufu ni wako Jehova Jireh. Ninainua sauti yangu Bwana, ninapoyajua ya kwamba inafikia kwa mataifa, ninapoyajua ya kwamba utawakomboa walio na shida. Jehova, utawasaidia na utawaonekania. Asante Bwana mwenye uwezo na mamlaka, katika jina lako Yesu Kristo nimekuomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Hello guys. Hello, hello. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yeah, so hivyo tu nimepatikana mahali hapa tena ya mimi na Hawa. But ningependa tu kuambia Hawa pole. Yeah, hatukuwa tunatajaria kitu chenye kama ingeza fanyika hivyo, lakini sasa ilishafanyika. Vitu zangu zikachukuliwa. Mimi pia sasa sikujua ya kwamba kitu iliniambia, sababu mimi pia ni binadamu Hawa, naweza kasirika au sio?
Lazima.
Sasa kitu ikaniambia, sasa niweke Biblia chini, niweke wokovu chini, nikashughulikie huyu mtu kwanza, ama ni aje? Sababu alikuwa ananiaibisha sana.
Ni kweli.
Yeah, so lakini kulingana na vile Mungu, sababu ya wokovu yenye iko ndani yangu, ilibidi tu na nikasare. Yeah, so what happened to nini this one ni ya kwamba alichukua vitu zangu, ndiyo alichukua vitu zangu. Ya, nimejua ya kwamba kuna watu bado wanauliza eti watanipata aje nini ya walichukua vitu zangu ya, lakini sasa hivyo ndivyo alichukua vitu zangu. Tuliona ya kwamba tuende kwa police station.
Kuliko kutumia nguvu. Maybe unajua kwa hiyo harakati ya kutumia nguvu, tunaweza tumia nguvu, mmoja wetu aumie ama tuumize ule mtu, halafu unaona ikikuja kwa serikali tuanze kuambiwa sisi ndio tumefanya makosa, unaona? Kwenda kupata mtu kwa nyumba yake, unaona? Unaona hata saa hiyo tutaambiwa Hata huyo mtu akitukatakata na panga pale, atasema hawa watu walikuja ni wezi. Anaweza tuwekelea aseme hawa watu ni wezi, wamekuja kuniibia, ndio maana nikafanya ile self defense nikakatakata mtu. Unaona? Si ni ukweli pasi?
Ukweli.
So sisi mi nilio, unajua mimi si ati mimi ni muoga. Nimeona watu wanasema mimi ni muoga. Mi si muoga. Ile kitu yenye mimi najua, mimi napendanga ku make peace. Unaona? Huyu mtu si yes amechukua, ametumia nguvu. Si unaona hata tukitoka hapo pasi niliwaambia nini? Twendeni police station. Unaona? Na hivyo ndo tuliweza kufanya na tukapeleka ripoti. After kupeleka ripoti, si uliona tu askari aliendea huo mtu mpaka kwake. Aliweza kuchukuliwa. Kuweza kuchukuliwa, akapelekwa pale police station, akaambiwa vitu za pasta ziko wapi. Si ulipewa saa hizo hizo?
Ya, nilipewa tu saa hizo saa hizo.
So pasta aliweza kurudishiwa vitu zake, lakini basi unakumbuka venye askari alisema?
Ukweli.
Alisema ati ukweli huyu mtu ako na right. Na hata ako na right ya kuitisha pesa yake ya rent.
Ako na right
Anasema vitu zangu zilikuwa zinakaa kwa hiyo nyumba, siku ya mwisho ndio ilichukuliwa. Na hizo vitu alikuwa anasema alikuwa anazihold kama nini ndio ajilipe nayo, unaona? Lakini sasa ikakuwa yeye mwenyewe alishuhudia, anasema huo mama ni kama ni mchawi, huo mama Malik. Anasema venye tu alimuona, yeye akadhani huyo mama amekuja kwa nyumba
kwa nyumba.
kuangalia mtu ama kukuja tu ana nini.
Ukweli.
So kumbe mama mchawi aliweza kuchukua vitu zote. Na kumbe ile harakati ya kuchukua si ati anabeba ati anaweka kwa gari ama anabeba alidisappear nayo, unaona? So hata huo kijana anasema yeye alishangaa venye alikuwa anaelezea polisi. Pasisi, hata wewe ulikuwa hapo. Venye alikuwa anatuelezea akiambia polisi that yeye venye alirudi ilikuwa ni dakika moja, ameenda tu kwa duka na amerudi. Alipata nyumba ni empty. You see? So hata mimi niliweza kumuelezea nikamwambia huyu mama Malik ni mchawi. Hata yeye ndo ilikuwa chanzo kubwa ya sisi kufanya nini? Kutoroka mahali pale, unaona? So sisi tungetoroka kwa nyumba yetu na hapo ndipo tulikuwa tunaishi. So guys, vitu za pasi zilirudishwa, but mapolisi walisema huyu mtu ako na right ya kulipa pesa yake, hata kama ni nusu, hata kama si zote ati hiyo mwezi 8, hata kama ni nusu yake, kwa sababu watu mnasema mkuishi kwa hiyo nyumba, lakini vitu zilikuwa ndani na bado rent ilikuwa inaendelea. Ama ni aje?
Ni ukweli.
So pasi, hata saa hii wewe ukienda kurent nyumba na vitu zilikuwa ndani na umeenda safari, sio rent inaenda bado. So walisema rent ilipwe, na mimi polisi aliniandikia hapo that kama mimi sitakuja kuripota hapo, nikuje nilete pesa za wenyewe nusu nusu, atanishika. So mimi guys, mimi mali niko tu hapa hivi, mimi nimechanganyikiwa, niko na huzuni, nashindwa hata nitafanya aje. Sasa mimi nimejipata kwa shida nyingine bado nikienda kutafuta Malik, unaona? So mimi nashindwa hii mashida zitaisha lini? At least hata nirudi kwa maisha yangu ya kawaida. Niendelee kuishi kwa maisha yangu ya kawaida. Unaona? So mimi nashangaa maisha yangu itabadilika lini? Nauliza hata Mungu, maisha yangu itabadilika lini? Juu mimi walai kuteseka naye nateseka na sijui mbona nateseka na sijai kosea mtu na sijai kosea binadamu yoyote. Na hata mwenye aliniletea hii shida ni mama ya Malik na Malik. Kama mimi hata singeolewa kwa hiyo family, mimi sasa hii maisha yangu ingekuwa tu normal. Lakini sasa hii maisha yangu iko normal kwa sababu ya hao watu. Unaona? So, pasi, hebu waeleze. Pia mimi siku hizi ni kama waniamini.
Yeah, so hivyo tu Hawa amewaelezea na ilikuwa hivyo. Yeah, so kulingana na sheria, sababu yule mtu pia angepata tu haki yake. Yeah, anaomba tu apate nini? Apate haki yake. Yeah, ndiyo mimi vitu zangu nilisha rudishiwa, lakini sasa kwa upande wa Hawa hii itakuwaje?
Yeah, so hivyo tu mimi hapa pia na nilikuwa tu na ninawaza sana. Sasa mimi sasa kama vitu zangu zimesha rudishwa na huyu mtu pia anadai pesa zake, zitalipwa aje? Yeah, so mimi pia tu na niko hapa, mimi ningeomba tu tutetee Hawa. Yeah, na nimesimama na Hawa na pia mimi na ninamtetea kwa hiyo pesa, sababu ya sheria ndo imesema hivyo. Hiyo pesa ingetakikana angeshaifanya nini? Angesha irudisha ama angesha ilipa mwenyewe. Yeah, but sasa walisema kama hatakuwa ameregesha hiyo pesa, ulisikia wewe mwenyewe utafanyiwa nini?
Walisema watanikujia mpaka mahali niko, watanifunga. Na wameshaniandikia hata hiyo barua. Ati nimekubali kurudi na wakaniambia, na hata wakaniandikia tarehe that narudi, nafaa kurudi siku fulani kama nimekuja na pesa ya huo mtu.
Hivyo tu.
So nimepewa tu one week na siku chache.
Sasa hapo mimi pia ndo iliniuma Hawa, but ninaamini ya kwamba Mungu atatusaidia, utapata hizi pesa, na pia kwa mahali penye pia hawa watu wako, nyinyi kama mafans na mimi pia, sababu hilo jambo iliniuma, mimi tu ningeomba tu tukasimame na Hawa, aregeshe hizi pesa ya ili Mungu abaki na aitwe kuwa Mungu. Ili hiyo sheria tukaimalize. Hawa amefanya nini? Amelipa hiyo pesa yote. Yeah, so hivyo mimi tu na ninawaomba tu kama tu pastor, please tu tusaidieni Hawa, we are still one family. Yeah, na Mungu bado anatupenda. Yeah, na nimesimama na Hawa na ninasema ya kwamba ninaomba tumsaidie, ya sababu hata yeye ajui atapata hizo pesa wapi, ajui. So hiyo kitu tu ndo iliniuma, so hivyo tu ndio naweza omba. Yeah, ama Hawa, ama uko na jambo la kusema tena?
So guys, najua watu wengi walinikasirikia kwa sababu walisema mimi ndio niliweza kukupeana, unaona? Na sisi tukienda huko, hiyo huko tumeenda na nia ati tukijua basi sisi tulikuwa tunajua tutaenda kunyang'anywa vitu pale. Sisi tulikuwa tunaenda tukijua kwamba mali kako pale, tunaweza mpata mahali pale, unaona? Hiyo tu. So mimi siku hata najua ati huyo kijana. Na tena kitu ingine, mimi sasa amenishika mimi kwa sababu hana habari kama unaona, ajui huo Malik mwenyewe mali yako, ajui huo mama mali yako. Sasa unaona ameniona mimi sasa ndo maana ananishika mimi, unaona? Lakini mimi nitakubali yote, Mungu tu mwenye ako huko juu atanionekania, mimi naamini Mungu, unaona? Atanionekania na aweze tu kuja kunitetea. Na yeye tu unajua Mungu anajuanga kila kitu na yeye ndio kila mpango yake. Atajua tu venye mimi nitapata hiyo pesa. Unaona? Mimi ni hayo tu. Mimi sina maneno mengine ya kuambia. Na mimi najua mimi sina familia ingine. Mi hata sijui watu wangu wenyewe mimi sijui kama wako. Mimi niliwachanga ushago, lakini hata venye naambiwa sijui wako wapi, kila mtu wako wamedisperse.
Mi hata sijui ni nini inaendelea huko, unaona? Huku niko peke yangu, hakuna mtu mwenye najuana na yeye, niko tu peke yangu. But mimi the only family yenye najua niko nayo hapa ni hawa tu watu wenye wananitazama pale, hao mafans.
Jaribu kuweka hiyo kamera bana isimame. Nang'ang'ana.
Oh. Salimia watu basi.
Wow, hello guys, I go by the name Steve. Namshukuru Mungu leo ni siku nyingine. Though baridi, but all in all lazima tuamkie mission. Na namshukuru Mungu zaidi. But then najua hawa wengi wamenikasirikia ati juu ya Karo, but mi najua pasi most of the people outside there wanafikirianga sisi tukienda mission hauna shida yako, si ndio? Hawa akienda mission hana shida yake. Mimi the same, but behind kila mtu anapitianga shida yake, unaona? Like sasa unaona vile hawa wamemwekea makosa at the end inaweza kuwa alipanga vitu zao kuchukuliwa, but reality hakuna mtu anatakia mtu mabaya. Sisi wenyewe tunaachanga shida zetu nyuma, tunaamua tuone vile utasaidia, unaona? So wengi wamenikasirikia. Kuna siku tumeenda makaburini, so si unajua Karo, so tumeenda huko Karo na yeye, najua pia vile anasumbuanga, unamjua, tukimwambia omba hivi hataki. Alafu kitu yenye ilini sana kupeleka kwa makaburi, tunazunguka hatujui pahali mtoto wake alizikwa, so iliniuma sana. Mimi mwenyewe niko na stress, nyumba yangu imefungwa, so ni vile hatutakangi kuongea mambo hapa, but behind mtu angejua ile maisha tunapitia, angeongea vile wengine wenu huko mko mnaongea, but all in all tunasameheana because vile awali ulianza ukisema si ni familia, si ndio?
Ni ukweli.
Si ni familia and hakuna mtu mwenye akosangi and kuna word tu mimi napenda kusema, if kama niliudhi hapo mtu yote ambaye nilikosea, nilimkasirisha, I'm sorry, but for me I know ni a lot ambayo tunapitia, but pia kama nyi mafans pia jaribini kuongelesha Karo akuwe tu, unaona, hata kama hujui kuomba, hata kama unaona, but akuwe mzoefu wa maombi, cause I believe maombi na kusoma neno ndio kitu yenye natusaidia sana.
Mi kwanza kitu naweza sema, unaona ile siku nilikuwa napitia shida, hata hao mafans wanajua.
Mm. Mm.
Wakati mtoto wangu alichukuliwa, alikuwa anataka kusacrificiwa. Hiyo siku nilisimama, nikajisaka ndo alikuwa ananisaidia, nilisimama na nini, hata mimi nikajisupport, unaona? Na hadi ndo hapo hivyo ndo nilianza kujua kufanya nini, kuomba, unaona? So hata Karo pia si ati anafaa kulialia ama nini, anafaa kuwa strong na aombe, kwa sababu hata pastor si wewe unaombeanga Karo? Pastor anakujanga tu hapo, anakuja anaombea Karo vizuri na anaenda. Sasa shida ni Karo ana ile faith, unajua. Alafu tena kitu ingine, okay, tunaenda kutafuta huyu mtoto, si ndio? Na ako na mtoto mwingine already, unaona? Ako na mtoto mwingine juu huyu alikuwa one of the twin. So maybe tuseme kama si kulikuwa na huo mtoto mwingine wa pili alikuwa na baby daddy, hivyo ndio venye alikuwa anatuelezea. Angerudi huko kwa baby daddy ama mtu yoyote mwenye ni relative wake, alafu amwambie afanye nini, ama hata kama
Mm.
Aenda muonyeshe
angetuita sisi pia, at least tungekuwa na mtu mwenye anatupea hata si,
direction.
Direction.
anatupea direction, anatuambia huyu mtoto alizikiwa hapa.
Mm.
Unajua at least hapo ingekuwa rahisi.
Mm.
Sasa sisi tumetembea kwa hizo makaburi, tumetembea kwa hizo makaburi, hata mwisho jina, wewe umesikia akisema jina, hata jina hajatupea. Lakini angetupea jina, hata at least tungeenda tukitafuta jina, ama angekuja na mtu mwenye alikuwa hiyo siku mtoto akizikwa, at least tupewe direction, na hiyo maneno ingekuwa tu hata short.
Yeah.
Mm.
Yeah, kama sio mtoto alisema alizikwa vibaya, then sijui ni mchanga tu and all that. Hata sisi tungejua venye tutafanya, at least hata tukipata simiti moja, miti moja at least tunasema inapigwa plaster vizuri, ndo akuwe mtoto akuwe ame rest in peace vizuri, unaona?
Hata mafans wanaweza msaidia, napigwa hapo simenti, plaster nini,
Mm.
So sisi kitu yenye tunasema hakunanga mtu apitii.
wamuadvise tu pia eh.
Niko sure hata wale mafans wako pale wanapitia, unaona?
Wanapitia a lot.
Lakini Unapitia, mtu anafaa kujaribu kukua strong. Unaona? Unakuwa strong, unakuwa na faith that kila kitu itakuwa sawa juu hutawahi ishi hivyo milele na milele. Kitu inakupata unafaa kufight nayo. Si ndio? Kitu ukiona kitu inakuja mbele yako, si unarudi nyuma. Unapigana nao kiso.
Ukisonga.
Ni hayo tu.
So unaona hata pasi as you are speaking now, sasa hatungekuwa na Hawa kama si Mungu hiyo siku. Hiyo siku hata sijui venye Hawa aliingia kwa mti akapotea hivyo. Unaona? Hata sijui venye alichukuliwa, unaona? So hata sasa hivi venye tunaongea ni Mungu. Kwenda hapo kwa makaburi, by the way, mimi nilimwambia tu, hata niliambia hata fans nawaambia. Mimi sasa kama Karata kuja tuonyeshe, aambie ule mtu mwenye anajua ule mwenye walienda kuzika mtoto wake atuonyeshe mahali specific kaburi iko. Mimi mwenyewe nimejitoa, hakuna siku nitaenda huko kwa makaburi. Because huko ni hatari. Sijui kama hiyo video uliona. Juu kuna pepo ilisema nyinyi nimwambie msikuje huku, but still you are coming here. Unaona? Ilitutishia wakachukua Hawa, kama si tu Mungu sasa tungekuwa na Hawa. So but guys, tumuombeeni sana. Hata kama unajua watu nao wafanani, tumuombeeni sana, tuombee Karo sana. Ala, atabadilika, atabadilika. Tunajua hakuna mtu alizaliwa akijua kitu. So atabadilika. And ile kitu naweza sema ni Mungu tu ndiye atatuokolea kwa hizi shida zote zenye tunapitia. Hizi shida zote tunapitia, tunajua God is the one to give us kitu ya maana sana. So na kitu ingine pasi, sijui kama umewaambia. Unajua yenyewe mimi nakuwa na mdomo. Sijui kama umewaambia. Hizo vitu kutoka huko wenye mwenyewe ulisema tu utasimama na Hawa, vile umeambia tu fans wasimame na Hawa. Hujawaambia vile ulisimama na 2K. Rent ilikuwa 25 ya miezi, ulikuwa unalipa ngapi nyumba?
Huyo mtu ni 35 juu ilikuwa room mbili.
35 na miezi 8. So unaona vile Ken guys alisimama, Pastor Ken hapa alisimama na 2000. Yeye alisema tu, aliambia huyu mtu basi wacha tu nikubaie chai lakini si ati nakulipa, naona. So Ken alimpea 2000, that's why aliamua tu kurelease hizo vitu. But hata pia ile kidogo yenye tulipata pata kidogo pia tulipewa polisi, juu pia polisi unajua kesi nao, si unajua mambo ya polisi. So tulijaribu, Ken alisimama na some of friends wa Hawa pia walisimama, ndio tukamaliza hiyo mambo ya huyo jamaa, tukanyamazisha kidogo, na pia polisi pia na akatulia. Juu unajua ni Kenya ambayo tuko. So guys, tunashukuru sana Ken by the way, alisaidia sana. Alisaidia sana juu sasa unajua sasa hata tungekuwa tunaendelea, but tunashukuru Mungu alisaidia Ken akapata kakitu, akapeana vitu zake zimerudi zote. So kitu ya maana hata hizo attacks, vitu za Ken kuchukuliwa, sisi kuenda huko kuatakiwa kwa makaburi, and ni kama kuna kitu fishy Hawa penye Malika amechukuliwa. Juu whenever tunaanza tu hivi mission, kakitu kanatokelezea katikati. Whenever tunaanza kakitu kanatokelezea katikati. Cause I remember, oh, sijui kama unakumbuka wakati tulitoka kwa kina Dangulo, tukiwa pia na Dangulo, tukiwa pale tunaomba, kuna more fulani alikujanga, sijui ndio kijana ameingiwa sijui na mapepo kidogo kidogo, ndio tumeenda kunini kidogo, Karo amesema tumsaidie, ndio tumeenda makaburi pia tunatishia, unaona? Yaani tunataka kufocus na mission ya kuokolea Malik, but kakitu kanatokelezea katikati. Naona kama hiyo siku tumeenda kutafuta Malik kidogo kidogo, ndio hiyo vitu zako zimechukuliwa. So kuna kitu fishy hapa katikati ambayo we have to pray a lot because hii si kitu rahisi. Whenever tunajaribu sasa, tumeamua leo tunaamka tunaenda kutafuta mission ya nani, tunaenda kutafuta Malik, kakitu kanatokelezea katikati, unaona? Na hiyo kitu ikujange ati ni kitu ya kupita, na kuja ikiwa na uzito, unaona? Ikiwa na uzito inataka tutenganishe, so you see. So tunashukuru Mungu sana by the way, tumeamka vizuri na hiyo ndio uzuri. So vile leo guys, hizi maeneo tumeamua kwanza tuwapee update before tuanze mission officially. Na leo sijui kama guys, kwa wale wenye walikuwa wanaangalianga kitambo sana, kitambo sana, Chisaka kitafutwa, Chisaka kitafutwa. So ndio Hawa hata ndiye Asubuhi akatuambia ya Aziza alimtokelezea asubuhi, akamwambia that Aziza alimtokelezea asubuhi akamwambia ati nani ya kuku Malik, si ndio? Anaweza kuwa ameleta hizo area, so ndio tumefika huko asubuhi. So ndio tumeamka tumerauka hizi maeneo tuone vile kutakuwa. All in all, sijui hao utasema kitu yote ndio tuanze mission sasa officially ama
Pastor tu atuombe tuweze.
Yeah, so hivyo ndivyo imekuwa. Yeah, so before tuanze tu maombi tu, tuombeni tu Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo na mamlaka, Jehova Jire mwenye utukufu na hekima, Bwana, ninakuomba mfalme wa amani, asante Bwana kwa chochote Bwana, asante Jehova Jire kwa chochote Bwana. Kwa dakika hii Bwana, tuko mbele zako, tunakuomba mfalme wa amani, ukuwe nasi, simama na sisi, tumama na sisi katika hii mishoni. Jehova, tunakuomba mfalme, pamoja na malaika wako, ukuwe nasi na utusaidie. Katika jina la Yesu nimeomba na takuamini.
Amen.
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 So guys, vile tunaendelea tunaingia hivi kwa mission. So guys, tuombeni sana. Leo Mungu atusaidie tupate tu Malik, ndio kitu ya maana. Yeah.
Sawa.
Tuambie kitu.
So guys, kwa nini tu? Ni tulikuwa tunataka tu kuwapia hiyo update, hope imewafikia. Na sisi wote ni family na tuko hapa kupeana mawaidha, kuombeana na everything, ile support yenye mnaweza, unaona? So guys, mimi tu naomba tu mimi msinijudge. Mimi hata sahii mali niko naanza kugharamia kitu yenye mimi si hata mimi nafaa kulipa, ni huyo Malik, na Malik mwenyewe hajui mali yako, unaona? Sahii nimeambiwa ni make sure nimepeleka hizo pesa na nimepewa 1 week na 4 days. So guys, kwa hiyo 1 week 4 days ningependa tu Mungu anisaidie ili niweze kupata hiyo pesa niende nirudishe kuliko kuwa na story ingine na maneno mengine. Si ndio pasi?
Ukweli kabisa.
Na hiyo ndio deadline, lakini nimeambiwa nikuwe na peleka hata kama ni nusu nusu kila siku ama siku mbili kwa siku, unaona? Nimeambiwa nikuwe nikipeleka na deadline ikuwe hiyo siku. Hiyo wiki moja na siku nne yenye nimepewa, hiyo ndio deadline. Yeah. Tuseme hiyo ni 1 week 4 days, hiyo ndio deadline. So guys, mi najua sina familia nyingine, ni nyinyi tu. Nyinyi tu ndio tumeweza kutoka na nyinyi mbali. Na kama mliona nimefanya makosa pia mimi nasema tu ni mnanisamehea. Juu nyinyi ni family, unaona? Ni hiyo tu, ni hayo tu. So tuanze kufocus na mission.